Mkatupigia kura, Mungu akatupatia ushindi. Mimi nataka niseme asante sana. Mangen kokokas. Kale ii biikab Kipkelion. Kale kongoi. Kokas ii? Kale ii? Kale kongoi. Na kwa sababu tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tukimaliza uchaguzi tunarudi kwa kazi, si ndio? Si tulisema kitendawili haitaanza? Si tulisema kazi ndio itaendelea? Ndio mimi nimefika leo Kericho, mambo ya kazi. Tumeanza kule Belgut kwa maneno ya TVET na maneno ya digital jobs. Mimi niliwaeleza watu wa Kipkelion, watu wa Kericho, niliwaeleza ya kwamba ile changamoto kubwa tuko nayo Kenya ni vijana mamilioni wamemaliza shule, wako na certificate lakini hawana kazi. Ni kweli ama si kweli? Na ndio sababu hiyo nikasema tuko na mipango mara tatu. Mpango number 1 ni mpango ya affordable housing, ndio tupange ajira hawa vijana. Leo nimetoka saa hizi Kericho Town, tumeanzisha mradi wa affordable housing ya Kericho, nyumba 5,000 tunajenga Kericho Town, Kericho County. Na tunahitaji vijana 10,000 wa kufanya hiyo kazi. Vijana wa Kipkelion, mko tayari? Mbali na ile manyumba tunajenga kule town, pia tutajenga nyumba ingine hapa Kipkelion, kwa sababu tunataka kuhakikisha vijana wa Kenya wanapata nafasi ya ajira, ndio waweze kutusaidia kusukuma mambo ya uchumi ya taifa letu la Kenya. Vile vile niliwaeleza ya kwamba mbali na kupanga mambo ya ajira ya affordable housing, vile vile tunapanga mambo ya digital jobs. Mimi nataka nishukuru hawa waheshimiwa, hawa wabunge wenu akiwemo Bwana Cherorot hapa, ambaye ni mbunge wetu hapa Kipkelion. Nimepeleka mambo bunge, tumebadilisha sheria, sasa tumetengeneza sheria mpya ya CDF. Na kwa hiyo sheria mpya, sasa huyu Cherorot na kila mbunge Kenya watajenga ICT hub katika kila ward. Na tunataka vijana. Vijana wa Kipkelion, mko tayari?